Ya wanariadha walemavu itakayowakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki ya walemavu mwaka huu leo ilipokea sare za michezo na kwa sasa inafanya maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya timu hiyo kusafiri kuelekea Japan. Timu hiyo imeahidi kuwa itafanya jitihada zote kuhakikisha imeandikisha matokeo bora ikilinganishwa na mwaka 2016 jijini Rio, Brazil, ambapo ilimaliza ya 35 baada ya kushinda medali 6, 3 za dhahabu, moja ya fedha na 2 za shaba.
Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi timu hiyo sare, meneja wa kikosi hicho Stanley Mutuma alimiminia sifa timu hiyo kwa kuandikisha matokeo bora kwenye michuano ya kufuzu kwa Olimpiki za Para na pia kuwahimiza wajiandae vilivyo kuandikisha matokeo sawia kwenye Olimpiki mwaka huu.
As we continue to prepare, I want to report as the team manager that the team is in good spirits. We don't have any cases of COVID and such, so we thank God for that.
Mutuma pia alishukuru kampuni ya Biopharma kwa mchango wao, huku pia akishukuru kamati ya walemavu humu nchini. Kikosi cha maafisa kiliondoka nchini jana, huku timu ingine ikitarajiwa kuondoka kutoka tarehe 21 hadi tarehe 24 mwezi huu kwa kuzingatia taratibu zote za kukabiliana na virusi vya korona. Mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe 24 Agosti hadi tarehe 5 Septemba mwaka huu. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.